Karibu Tuzo Online.
Hatimaye tumepata nafasi ya kwenda AFCON kwa mara nyingine ya tatu. Niliwahi kusema siku moja kwamba inakuwa haina maana sana tunajivunia kuwa na ligi ya nane kwa ubora, alafu timu yetu ya taifa nashindwa kwenda kushiriki michuano ya Afrika. Inakuwa haina maana timu za Tanzania za vilabu zinaweza kushiriki michuano mikubwa, alafu timu ya taifa inakuwa haina uwezo wa kushiriki kufuzu tu kwenda kwenye michuano ya Afrika. Sasa lazima vitu hivi vitatu viende parallel. Ubora wa ligi, ubora wa vilabu lazima uje ureflect kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo jana tumefuzu, ni furaha kwa kila Mtanzania kuona ya kwamba timu yetu inakuwa miongoni mwa mataifa bora 16 ambayo yatakuwa pale Ivory Coast kwa ajili ya kupigania heshima ya Afrika.
Kwa namna ambavyo tumekwenda AFCON, ni mlikuwa sehemu ya hamasa ambayo mlikuwa mnahamasisha hususan kwenye michuano ama kwenye mechi ambazo tulikuwa tunacheza nyumbani Benjamin Mkapa. Tunaweza tukasema hapana shaka kile ambacho mlikuwa mnakifanya, nafsi zimesuzika kwa hiki ambacho kimetokea.
Ya ukifanya project alafu matokeo yakiwa chanya lazima ufurahi. Tulifanya hamasa na watu wakaitika kwenye hamasa, na ndani ya hamasa hiyo imekwenda kuzaa matunda. Mwisho wa hamasa imekuja timu kufanikiwa kufuzu. Lakini hizi ni juhudi za kila mtu katika eneo lake na kila mtu anastahili pongezi. Waandishi wa habari wamefanya kazi yao, sisi watu wa hamasa tumefanya kazi yetu, mashabiki wamefanya kazi yao kubwa sana, TFF imefanya kazi yao, benchi la ufundi limefanya kazi yao, wachezaji wamefanya kazi kubwa sana, lakini kubwa kabisa ni serikali imefanya kazi kubwa mno kwenye kutengeneza mazingira chanya na hatimaye timu imeweza kupata ushindi na kufuzu AFCON kwa mara nyingine tena.
Kwenye hili la hamasa kumekuwa na maoni tofauti baada ya kile ambacho kimetokea jana. Wengi wanaona mchezo wa mwisho ambao ndio ulikuwa na maamuzi, hakukuwa na hamasa kubwa ambayo kama ilipunguza pressure kwa wachezaji kiasi cha kufanya wakajituma na kufanikiwa kupata sare ya alama moja ambayo imetupeleka AFCON. Kwenye mechi ambazo wakati na pressure zinafanyika, hamasa zinafanyika, ni kama inazidisha pressure kwa wachezaji na wanashindwa kupata matokeo. Watu wamekuwa na maoni kwamba hizi hamasa na vitu vingine kama hivyo visitishwe, pengine inaweza kuwa na mafanikio kwenye timu ya taifa.
Wanahoja na hoja yao ni nzuri, lakini watu lazima watambue kwamba tuna wachezaji very mature. Kama wachezaji wameweza kucheza katika uwanja ule, washabiki wamejaa karibia watu 52,000 na bado wameweza kuhandle na kuhimili pressure na hatimaye kuweza kupata sare ambayo imetupeleka AFCON. Hawawezi kushindwa kuhimili pressure ya mashabiki ambao watu wanafanya hamasa. Na ukiangalia hamasa inayofanyika ni hamasa ya nje ya uwanja kwa ajili ya watu kwenda wengi uwanjani. Ni utamaduni mzito watu kwenda uwanjani, kwa hiyo lazima ufanye hamasa ili kuhamasisha watu kwenda uwanjani. Na lazima tukubali kwamba tuna wachezaji wenye experience na exposure kubwa ambao hawawezi kuathiriwa kwa namna yoyote ile na hamasa nje ya uwanja. Kwanza wachezaji wetu imeshafikia mahala sasa wana enjoy kufanya kucheza mechi chini ya shinikizo la mashabiki. Kwa hiyo ni jambo zuri sisi kufanya hamasa, linatengeneza pressure ya kuwadai matokeo wachezaji. Tukifungwa tunafungwa tu kwa sababu ya kuzidiwa kimbinu na mpinzani, lakini sio kwa sababu ya hamasa. Ingekuwa pressure inaathiri Simba, tusingekuwa tumefika hapa tulipo kwa mfano, kwa sababu mechi zetu zimekuwa na pressure kubwa, zimekuwa na hamasa kubwa, zimekuwa zikijaza watu wengi uwanjani, lakini ile pressure, ile hamasa ndiyo ambayo inapelekea tunafanya vizuri. Kwa hiyo hata kwa Taifa Stars ni vivyo hivyo.
Tuko mwezi Septemba, tuna kama miezi mitatu hivi ya maandalizi. Neno lako ni lipi, Ahmed Ally?
Tufanye maandalizi bora zaidi ya tuliyofanya kwenye mechi za kufuzu, kwa sababu huko ni mechi tatu tu zinakupeleka hatua nyingine.
Tofauti na kwenye huku na mechi sita, unaweza ukapoteza tatu ukashinda tatu. Huku ukipoteza tatu ndio shughuli yako imeishia hapo. Lazima tufanye maandalizi mazuri. AFCON ya kwanza hatukucheza vizuri. AFCON ya pili hatukucheza vizuri. AFCON hii inatakiwa tukacheze vizuri, tukafanye vizuri. AFCON ya kwanza, AFCON ya pili zilikuwa za kujifunza zaidi, na sikumbuki kama tulishawahi kupata hata alama kwenye hizi AFCON mbili. Kwa hiyo AFCON hii ya tatu ni lazima tukapate kitu kwenye AFCON hii, tukapate alama moja, tukapate alama tatu, lakini lazima kuwe kuna utofauti from one AFCON to another AFCON. AFCON ya safari hii lazima tukapate kitu kwenye hiyo AFCON, lazima tukapate pointi zilizopita. Sikumbuki sababu mechi ya Senegal tulifungwa, mechi ya Kenya tukafungana 3-2, mechi ya mwisho Algeria wakafunga 3-0. Kwa hiyo tukaondoka hatuna alama hata moja. AFCON ya safari hii lazima tuondoke na kitu katika michuano hiyo. Hiyo ndio inaonyesha level ya timu kusogea, kwamba tulishiriki AFCON ya Misri tukakosa AFCON nyingine hapo katikati. AFCON iliyofuata kuna kitu kimeongezeka na tunakwenda kukionyesha pale Ivory Coast.